Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika TLS Profesa Edward Hosea ameziomba mamlaka mbalimbali nchini Tanzania kuheshimu mihuri ya mawakili wa kujitegemea pindi wanapofanya kazi zao za kugonga nyaraka mbalimbali. Profesa Hosea ameongea hayo hii leo jijini Mbeya katika ufunguzi wa wiki ya msaada wa kisheria, ambapo maadhimisho hayo ya siku 5 kitaifa yanafanyika mkoani hapo na amefunguliwa rasmi hii leo na mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera katika viwanja vya Ruanda Nzove.
Mamlaka mbalimbali hapa nchini sasa hivi zinakataa kuheshimu mihuri ya mawakili wa kujitegemea. Hii tunasema ni kinyume cha sheria za nchi na ni ubaguzi dhidi ya mawakili, kwa sababu sisi kama wakili tunapoapisha watu na kugonga nyaraka mbalimbali, hiyo ni wajibu wetu na ni haki yetu, lakini tunasikitika kuona kwamba mamlaka nyingi sasa zinakataa mihuri ya wanasheria wanaojitegemea. Aidha, tunamwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu atoe mwongozo kwa waheshimiwa mahakimu kuona kazi ya kuapisha na kusaini viapo mbalimbali katika nyaraka, yani Notary Public and the Commission for Oaths, ukiondoa jukumu la kiapo mahakamani kwa mujibu wa mwenendo wa mashauri yaliyoko mahakamani, linabaki kuwa ni la mawakili wa kujitegemea. Hii itatuondolea aibu kwa kuwa wakati mwingine hakimu anaposaini hizo nyaraka anaweza akaitwa baadaye kuwa shahidi. Kwa hivyo tunamwomba Mheshimiwa Jaji Mkuu aone, atoe mwongozo ili kazi ya kufanya hizi Notary Public na Commissioner for Oaths iendelee kufanywa na mawakili wa kujitegemea. Nimefurahi kusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia swala zima la vishoka. Vishoka ambao wanachafua heshima na weledi wa mawakili nchini. Tunaomba waache kabisa tabia hii chafu na ni kinyume cha maadili. Sisi Tanganyika Law Society tumeanzisha utaratibu wa mihuri ya kielektronikia ili kutibu jeraha hili kubwa, kwa sababu vishoka wameendelea kunajisi nafasi na wajibu wa mawakili. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano hasa kwa wenzetu wa polisi na serikali kwa ujumla, watusaidie kudhibiti hawa vishoka, na sisi tuendelea kuhakikisha kwamba pale alipo kishoka tunaijulisha mamlaka ili hatua zichukuliwe.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera akiwa katika banda la TLS ameiomba TLS kuendelea kuwasaidia wananchi katika masuala ya ndoa na talaka, kwani ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba wananchi wengi kwa sasa kiasi cha baadhi ya wanandoa kuchomana moto.
Tuendelee kuwaomba kutusaidia hasa mtaani kwenye masuala ya msaada wa kisheria na vitu vingine. Kwa TLS mnao uwanja mpana na mnao wataalamu wakubwa sana na wanasheria wakubwa sana ambao sisi pia tunawaamini. Kwa hiyo tunaendelea kuwatakia kila la heri, muendelee kutusaidia hasa kwenye sheria ya ndoa na talaka. Wakati mwingine wanawake wanatamani kumwacha mwanamke, lakini mwanamke anakung'ang'ania. Hilo nalo linakuwa ni tatizo kubwa sana. Na wakati mwingine mwanaume anatamani, mwanamke anatamani kuachika, lakini mwanaume anamng'ang'ania. Hebu jaribu kwenda kuangalia, kwa sababu upande mmoja sasa mtu mwingine anasema hiki kikombe kiniepuke, mwingine anasema nitakung'ang'ania mwanzo mwisho. Na sasa hivi wanawake wameshaamua, wanasema hatutoki patachimbika humu ndani. Inakuwa hali ngumu sana, anasema mimi siondoki na wala sikubali tuachane, tutabanana humu ndani. Sasa hebu ujaribu kutizama kidogo huko mtaani, ukiwa na mambo kama hayo, ujue namna ya kusaidia, hasa kwenye sheria ya ndoa na talaka. Mnaweza mkaachana kwa nia njema tu, mara siku yake umeletewa petroli, umepigwa petroli, yaani ni shughuli kweli. Inafanya watu mpaka wafikirie kutembea na fire extinguisher kwa sababu ya matatizo kama haya. Na yote ya fire extinguisher kwa sababu ya issue ya ndoa. Yaani sheria hii ya ndoa tuitizame vizuri sana ili haki iweze kutendeka.
Pia mkuu wa mkoa wa Mbeya amewataka wananchi wa mkoa huo kuitumia vyema wiki ya msaada wa kisheria kutoka kwa wataalamu mbalimbali ili kutatua kero zao.
Hivyo ni rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na viunga vyake kujitokeza kupatiwa huduma ya msaada wa kisheria kutoka kwa wataalamu niliowataja hapo, na kama alivyosisitiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya Comrade Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mnapopata changamoto za kisheria ni vyema mkazitumia taratibu zilizopo za kisheria na kuwatumia wadau niliowataja ili kupata haki zenu zinazoonekana kupokwa na wanasheria uchwara Ambao kwa namna moja au nyingine tumeendelea kuwapiga vita kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kisheria, jeshi la polisi na wenzetu wa TLS.
Katika ufunguzi huu wa wiki ya msaada wa kisheria, TLS imefanikiwa kutatua kero za wananchi mbalimbali.
Naitwa Tulia Hezron. Hapa kilichonileta mimi ni watu wa ardhi kuchukua eneo langu na kuniahidi kunipa fidia au saiti nyingine, lakini baadaye inaonekana wananiambia kwamba ardhi hamna faili, faili langu halipo ardhi. Na wakati hilo faili mimi nilikuwa nimeshalipa kila kitu, nilikuwa na lengo la kumiliki hilo eneo ambalo walikuwa wamenipa mbadala. Wamenisaidia mawazo kwamba ninapokwenda pale niwe naenda angalau na nyaraka ili kama kutengeneza ushahidi, kwa sababu hivyo process zote nilikuwa nafanya walikuwa wafanyi kwa maandishi. Na washauri wananchi wenzangu wafanye vitu kwa nyaraka ili baadaye vije viwasaidie.
Nimeporwa nani ardhi yangu pipeline. Nilikatazwa na meneja wa pale. Anasema ni serikali imemiliki, lakini mimi sina taarifa. Hapa ni wamenisaidia kunielewesha kwamba upite uandike barua ili niwaletee tena.
Mimi naitwa Alois Mbawala, mkazi wa kata ya Mwakibete, kitongoji Pipeline. Mimi nifika kwenye kibanda kile pale, nikapata kuuliza kwa habari ya sheria inayo mruhusu mtu kwa habari ya kuna mzee mmoja au wazee wawili walikuwa wameoa, wana watoto. Kwa bahati mbaya wake zao walikuwa wamefariki. Sasa kumbe waliacha watoto. Sasa walipofariki wale wazee wakaamua kuoa wanawake wengine wawasaidie katika umri wao wa utu uzima. Lakini kwa bahati mbaya wale watoto wa yule mzee wa mke wa kwanza wakawa wanawafukuza wale wake walioolewa, wakawafukuza kwenye zile nyumba. Wale wazee wameamua kwenda kupanga wakati wana miji yao. Sasa nilikuwa nauliza haki iko wapi hapo? Jinsi ya kuwasaidia wale wazee, watasaidiweje? Wale watoto wanafukuza wazazi wao, ni watu wazima, lakini wamesomeshwa wale watoto hawapo pale, wameondoka na wanajitegemea, wanawafukuza. Hii haki ipoje? Ndio nilikuwa nauliza nipate msaada wa kisheria.
Mimi kwa majina naitwa Jerry Nosimzanila, ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mratibu wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa kanda ya Mbeya. Maandalizi yalikuwa yako vizuri sana. Kwa kweli tumepata watu wengi sana kama tulivyokuwa tukitarajia, na hii imechangiwa kwa sehemu kubwa na uhamasishaji ambao ulikuwa ukiendelea kwenye vipindi mbalimbali vya redio vilivyokuwa vikitolewa kwenye redio za hapa mjini Mbeya. Kero nyingi zilikuwa zikihusiana na masuala ya matunzo ya watoto, lakini mirathi, ndoa, ardhi, pamoja na malalamiko mengine ambayo ni kwa ujumla yalikuwa ni ya kitaasisi. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tunaona haya ni ya taasisi ya serikali, basi tunawaelekeza kwenye mabanda mengine ili waweze kusaidiwa kwa haraka.
Wiki hii ya msaada wa kisheria imefunguliwa rasmi hii leo na itamalizika siku ya Ijumaa ya tarehe 12.